Miundombinu ya usafiri na biashara ya kikanda imepigwa baada ya Rais William Ruto kuzindua ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Kisumu kuelekea hadi Malaba katika mpaka wa Kenya na Uganda. Uzinduzi huo ulifanyika mjini Kisumu, pia ulihudhuriwa na Rais wa Uganda ambaye ni Yoweri Museveni, huku viongozi hao wakisisitiza kuwa mradi huo utarahisisha usafirishaji wa mizigo, kupunguza gharama za biashara na kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi za Afrika Mashariki, kama anavyoarifu Yvonne Kemuma.
Rais William Ruto leo aliongoza uzinduzi wa reli ya kisasa ya kilomita 107 kutoka Kisumu hadi Malaba katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu, hafla iliyohudhuriwa pia na viongozi wa kikanda akiwemo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
The railway is part of the rationalization of our transport system, especially on the Uganda side, which is irrational and wasteful.
The 130-year-old meter gauge railway line that was once a lifeline of regional commerce was neglected and gradually fell into disrepair, losing both its vitality and transformative impact.
Mradi huo ni sehemu ya mpango mpana wa kuunganisha miundombinu ya kikanda ili kuboresha biashara kati ya Kenya na nchi jirani, haswa Uganda. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Museveni alieleza kuwa reli hiyo italeta manufaa makubwa ikiwemo kuimarisha usalama, kupunguza msongamano wa magari barabarani na kulinda miundombinu ya barabara. Aliongeza kuwa ni hatua muhimu ya kurekebisha mfumo wa usafiri uliokosa ufanisi.
Gari za mafuta kuwa kwa barabara ni hatari kwa maisha, tena zinaharibu barabara na zinaleta ajali. So heavy cargo kwenda kwa gari moshi.
Kwa upande wake, Rais Ruto alijibu wakosoaji waliodai kuwa reli ya Naivasha haikuwa na maana, akisema serikali imekuwa na mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha mradi huo unafaulu. Alisema kuwa ingawa miradi kama hii huchukua muda, ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kanda.
It was never a railway to nowhere. It was always our plan that this railway was going to be a railway to prosperity.
Aliongeza kuwa wakazi wa Kibos watanufaika maeneo maalum ya kiuchumi itakayounganisha reli hiyo, hatua itakayochochea biashara na uwekezaji.
It is a program that we have worked with and we have worked on. And as I have said, I was a few days in the county of Busia, and the people of Busia equally informed me that they would want this railway to be connected to Busia town, and I did commit to them.
Sehemu ya Kisumu Malaba ni mwendelezo wa upanuzi wa mtandao wa SGR kufuatia uzinduzi wa awali wa kilomita 264 kutoka Narok hadi Kisumu. Reli ya Kisumu kuelekea Malaba inatarajiwa kuimarisha usafiri wa kikanda, kufungua fursa mpya ya kiuchumi na kuendeleza ushirikiano wa Afrika Mashariki. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Na mtazamaji.